Vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Nimependa yani umeanza kwa tabasamu fulani hivi mwanana kabisa.
Hilo lipo siku zote, hasa Simba anapokuwa yuko uwanjani, hasa katika mechi za kimataifa. Kiukweli huwa tuna furaha sana isiyo kifani. Yes.
Sasa kwa kuangalia wewe tabasamu lako leo hilo hapo linaashiria nini hapa leo?
Leo tabasamu langu linaashiria ushindi kutokana na kikosi changu jinsi ambavyo nakiamini. Naamini mechi iliyoisha tumetoka 2-2, lakini leo kwenye mechi yetu ya nyumbani ni ushindi. Hicho ndio kitu ambacho tunakiahidi kwenu.
Kwa nini unasema kwamba unaamini kwamba ni ushindi tu na wakati kule mlitoka sare? Niambie kitu ambacho pengine unahisi kimeongezeka kwenye timu yako.
Of course tukiwepo nyumbani sisi mashabiki huwa ni chachu mojawapo pia ya ushindi wa timu yetu, kuhanikiza mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo tunashukuru hata walioenda kutuwakilisha South wapi Zambia walituwakilisha vizuri, walifanya vyema, tunashukuru.
Zambia.
Lakini leo mashabiki wanakuwa ni wengi zaidi ya wale walioenda kutuwakilisha kule Zambia. Kwa hiyo kazi leo ni moja tu, ni ushindi peke yake.
Wanasema kaze moja.
Yes.
Yaani ushindi tu.
Ushindi tu leo.
Sasa mwenzangu wewe kwa kuangalia angalia unaona kama kina nani hivyo unakwenda leo kuwanyanyua hapa makwapa juu.
Kwanza kuna Onana anaweza kufanya vizuri leo, Jean Baleke na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Hao ni watu ambao hawezi kukosekana leo kwenye nyavu za Power Dynamos. Hiyo nakuahidi.
Kwa mataja watatu ina maana hapo tatu hizo au mmoja tu hapo.
Ikipungua goli za leo ni 2. Kama tumekosa ushindi kabisa ni goli 2. Yes.
Na shughuli inakuwa inaishia hapo.
Na shughuli tunavuka kwenda hatua ya makundi. Hiyo ndo tunachokiahidi.
Kama vile ambavyo mtani wenu amevuka jana.
Yes, huyo yeye ni baada ya miaka 25, lakini sisi ni baada ya miezi 4 nyuma iliyopita tunavuka tena kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaamini hilo leo linaenda kufanikiwa. Ndio.
Lakini umefurahi.
Sana. Siku zote Simba kama anacheza mimi nafurahi. Ndio.
Mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana, asante sana, kazi njema.
Asante.
Hai.
Kwema.
Kwema dada.
Mbona kama hujachangamka? Kawaida ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unafanya nini?
Kwa kawaida huwa nikishamka asubuhi sinapiga miswaki na nawa uso na kila kitu. Kwa uso wangu sio kwamba sichangamki, niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
Uko vyema.
Niko vyema.
Umefika hapa mnakutana na Power Dynamos.
Ndio. Nimefika hapa kwanza naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Msigalai Mkambona. Mimi ni msemaji wa Simba Sports Club wilaya ya Ruangwa.
Safi kabisa, eh?
Mpira na maendeleo tawi langu au atoki mtu. Hayo matawi yote ina maana yako chini yangu. Natoka Ruangwa, Lindi, Tanzania.
Bwana wewe.
Ndio.
Mheshimiwa Majaliwa
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Ndio.
ndiko ulikotoka huko.
Ndiko nilikotoka.
Umekuja hapa unasema kwamba mpira na maendeleo au hatoki mtu. Sasa hapa Azam Complex Chamazi hatoki mtu kweli? Maendeleo yataonekana hapa?
Maendeleo yapo na hapa kweli leo Power Dynamos ana nafasi. Tumekuja hapa lengo tuchukue pointi zetu tatu, tumedhamiria hivyo na tutafanya hivyo. Yeah.
Kwa nini unasema kwamba umedhamiria hivyo lakini pia mtafanya hivyo? Kikubwa ambacho kinakupa imani ya kufanya hivyo ni kipi?
Nina timu bora. Nina timu bora, timu mzuri, timu ambayo kwenye mashindano hayo na Simba akishafika kwenye hatua hii anakuwa ni mbaya sana, kwa sababu kila mashindano tunavyozidi kwenda tunazidi kuwa watamu zaidi. Hiyo ndio Simba. Ndio.
Na ndio jambo jema.
Jambo jema kwangu kwa kweli. Nafurahia na najua kitu gani Simba leo atakifanya. Simba akifika hatua hii ya mtoano, nani aende nani abakie, Simba ni wabaya kuliko unavyofikiria. Ndio.
Kwa kutizama kwa namna ambavyo unaona kabisa Simba yako ukiangalia hapa katikati imekuwa ikitoa dozi ya magoli mengi leo hapa kama ngapi hivi ukiwa unaangalia angalia hivi?
Kama Uloya, kama nilivyomfanya mwaka jana Uloya, naingia yani wiki naingia hapo, naingia kwenye makundi kibabe.
Kwamba 7
Mimi sio wa goli moja moja. Nimekuambia nikifika kwenye hatua hii Simba tunakuwa wabaya kuliko unavyofikiria. Sisi Simba ni wabaya. Tukifika hatua hii bado nasisitiza tunakuwa ni wabaya kuliko unavyofikiria. Kesho tukiingia kwenye vyombo vya habari, magazeti yote, hata magazeti yote lazima andika habari yetu sana. Tuko vizuri.
kama itaandika kwamba Simba katinga kwa kishindo au kichwa cha habari kitakuwaje hapo?
Simba yani wameingia kwenye makundi kibabe, waingia kwenye makundi kibabe. Hiyo ndio Simba bwana.
Ndio vichwa vya habari magazeti ya michezo kesho.
Magazeti yote lazima yaandika habari, ustake umetaka, utaandika tu, utaipenda tu Simba. This is Simba sister. Yeah.
Kila la heri bwana.
Asante sana dada.
Mimi nazungumza na wana Simba ambao wamejitokeza. Sogeeni hapa jamani mzungumze. Vipi? Mbona kama mna wasiwasi wana Simba? Wala wanapita mbali kweli yani. Sio mbaya nitapata. Huyu hapa yupo. Tupo.
Bwana kwema.
Kwema.
Wala wana Simba na waita eti wanapita mbali. Vipi wakati mtani katinga jana hapa hapa?
Njaa tu wanaenda kula wale.
Hawa wanaenda kula. Sasa mtani wako ameshatinga jana goli 1-0. Safi kabisa. Leo zamu yako.
Ndio.
Vipi hapa?
Tunapiga. Tunafuzu hii. Sisi tumekuja kufuzu hapa leo.
Mnafuzu vipi na wao ndio wamejipanga? Yaani uko kuangalia sasa chama lako, mbona unasema tukirahisi?
Yaani sisi leo tunafuzu. Kwa maana game hii tumekuja kumalizia kazi ambayo tumeianza Ndola, hapa tunakuja kumalizia. Kwa hiyo sisi wasiwasi hatuna. Ndio maana tuko hapa mapema kabisa. Ndio.
Kwamba shughuli inaisha mapema hapa.
Shughuli mapema.
Nini kinachokuaminisha hivyo?
Mbili tunawapiga hawa.
Mbili hapa.
Mbili hawa tunawapiga.
Kama zile za kule mlizotoka nazo sare zile.
Mtungi sasa zile walianza sisi tukachomoa, hizi tunapiga mbili mtungi.
Kuna mjomba naye anasumbua. Yaani wale wanasumbua lakini yule Joshua yule naye ana balaa sana.
Tayari dawa yake imetapatikana yule.
Kumbe ipi hiyo?
Tayari. Dawa yake ipo. Utaona leo ana shughuli yule. Leo ana shughuli.
Au ndo kama semaji alivyosema kwamba tutamsikia kwenye line up tu. Baada ya hapo hatumsikii tena.
Of course. Ndio hivyo hivyo, wala hajakosea.
Wewe unaamini hivyo?
Mimi naamini hivyo.
Sasa nani leo hapa anaenda kuwatoa na Simba kimasomaso hapa?
Leo Baleke leo anafunga bao. Lingine yoyote anafunga. Lakini Otoshi lazima aweke. Lazima aweke kamba.
Mjomba Baleke.
Lazima aweke kamba. Kwenye hizo mbili ya kwake moja inamuhusu.
Sawa. Wacha tuone. Wala hajataka shida mwenye kavaa zake Tanzania.
Mmoja huyu hapa.
Huyu jamaa wangu.
Wewe hapo.
Huyu msemaji wangu.
Yaani mimi kwanza nataka nianze na wewe kwa sababu yani wewe hujataka hata shida.
Huyu mnyama.
Haya basi na
Umepiga zako Tanzania. Yaani watu wajue tu kwamba wewe ni Mtanzania, maswala ya timu gani utajua wewe.
mimi ni mnyama.
Wewe mnyama.
Yes.
Hongera. Sawa mnyama, umeshafika hapa kushuhudia chama lako kwenda kumenyana na Power Dynamos. Ukipigwa leo hapa ndo bye bye tata.
Hatuwezi kupigwa. Hatuwezi kupigwa sababu Power Dynamos ni timu ya kawaida sana. Wewe mwenyewe nadhani uliona kwao jinsi tulivyo.
Ilikuwa sare ya 2.
Ilikuwa sala mbili, rahisi uliona kwamba bado baadhi tuna nafasi, mistake ndogo ndogo walipoteza, lakini bado boli uliliona lilitembea. Kwa hiyo leo wanakufa mapema tu. Tatu mzuka.
3 mzuka.
Tuta mzuka.
Sawa, naongea sasa hivi sasa na msemaji wako. Bwana kwema.
Salama ise.
Nimeambiwa wewe msemaji. Bila shaka hapo maneno yako kwa wingi.
Naam, naam. Yapo, yapo mama, yapo.
Haya, waitwaje?
Naitwa Nasoro kutoka Bunju. Nimekuja hapa kwa sababu ya moja tu, kufuzu. Naam.
Sababu moja tu kufuzu. Afu wale nao waliojiwa wale wakasema kwamba sisi tunawajua wachezaji wa Simba, hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi, tumekuja hapa kufuzu. Na wakaambiwa kuhusu Chama, wakasema Chama wanajua ni wa kwao, lakini wakifika hapa hatofurukuta. Hii vipi?
Chama hamna mtu wa kumzuia, kumzuia ni Mungu tu kwamba asifanye chochote. Lakini sio watu wote. Hamna mtu wa kumzuia. Hapa nimekuja na redio. Nimeweka kabisa mziki. Tukishinda tu wameyatimba ipo ndani hapa mapema sana.
Kwa baadaye utaweka wameatimba.
Yaani sekunde kabisa yani.
Mbona umepata ujasiri sana?
Mimi ni Msimbazi. Yaani mtu yote Msimbazi lazima awe na jasiri muda wote. Hamna nyongo nyongo si nini mara vipensi mara vichupi mara nini. Sisi ni tunapiga moyo jinsi kiatu, t-shirt ya Simba, tunaingia uwanjani.
Yaani kwamba masuala ya vinjunga nyie hapana.
Hata hamna vinju kama tuna ni pombe bwana, hamna. Hapa hatutengenezi pombe hapa. Hapa ni mpira. Wana wapenzi tuache uwanjani, sisi mashabiki tunataka tuwe smart.
Lakini wewe utamani siku moja labda kwamba mnakuwa mna mechi mnamkabidhi mchezaji fulani, hii bwana wewe leo unaibeba wewe hii.
Sisi timu nzima inabeba mechi. Hatuna mara chama mara nini. Itakayomkuta yuko njiani anafunga tu. Anaiwa mechi. Hatuna mtu sio afanya hivi, mara kafanya hivi, mara ziki, mara nini, hapana. Mwisho wa siku na Magic Day, mwisho wa siku hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hatuna hilo. Sisi timu nzima icheze icheze, tunashinda. Alafu wanavyosema kama sisi tunacheza mpira mzuri mara tumenuna tufanyaje? Msemaji amesema hivi, tutachukua kombe tukiwa tumenuna.
Mmenuna.
Hivyo hivyo. Acha waongee. Sisi tunafanya kwa vitendo. Karibu Chamanzi.
Uzuri tumefika hapa tunaangalia na si haba, hali ya hewa iko vizuri na naona mashabiki wanaendelea kujitokeza, kila mmoja anakuja kwa staili yake ambayo anahisi yeye inampendeza. Mimi nimependa hii, ni safi kabisa.
Naam, naam, naam. Tupo hapa. Tushampigia cha nini zaka simu. Atuandalie mazingira mazuri. Hatutaki mara vurugu, mara kapita huko, mara mwizi. Atupige kabisa, mwambie hii njia ukipita hapo unafika basi.
Babu Zaka.
Babu Zaka za kazi. Mzee wa historia. Naam, naam, mfikie salamu. Tupo.
Na ana mengi.
Tupo. Tushamwambia mfikie salamu. Tunakuja kwake leo.
Sawa, anasema Babu Zaka za kazi wamemfikishia salamu kwamba waandalie mazingira, mambo yawe yako vizuri. Alafu jana nilimuona kwa mbali kwa kapiga white sana hivi. Kawa na waka Babu Zaka anapita hivi. Jukwaa lake linashambuliwa kweli. Leo sijui mambo atakuwaje. Jana Mwananchi ametinga hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika baada ya kumchapa El Merreikh goli 1-0. Leo mambo yakoje? Ni Mwanalunyasi Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey. Mpenja TV tunapewa tafu ya Kibabe na Chimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House na ghorofa ya kwanza. Mimi naendelea kuzungumza hapa na mashabiki mbalimbali, wadau wa soka ambao wanaendelea kujitokeza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kushuhudia mtanange wa kuwania kufuzu hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika, huku mnyama Simba akimkaribisha Power Dynamos.